Tunatoa shukrani kwa Watanzania. Naomba nipige saluti kwa Watanzania na wasaidizi wangu pigeni saluti, tugeuke polisi kwa muda mfupi. Saluti kwa Watanzania. Mmetuamini, mmetuthamini Al-Hikma Foundation, taasisi pekee Tanzania, Afrika na duniani yenye uwezo wa kuwakusanya watu katika viwanja hivi. Nyinyi ndio mmetupa imani hii na nyinyi ndio mliotufanya sisi leo tuitwe ndio wenye jambo kubwa kuliko wote. Maua kwa Waislamu na Watanzania, salute kwa Waislamu na Watanzania. Hatuna uwezo wa kuwalipa. Kila Muislamu na Mtanzania aliyekuja Jumapili ya tarehe 16 kwa Mkapa amepata nafasi au akakosa nafasi, Mungu ambariki sana. Mungu awafungulie milango yote ya kheri. Mungu awafungulie milango yote ya riziki. Mungu awafungulie milango yote ya baraka. Mwenye maradhi katika nyinyi Mwenyezi Mungu amponye na amvue maradhi yake. Mwenye dhiki Mwenyezi Mungu ampe faraja. Asiyekuwa na furaha Mungu ampe furaha katika maisha yake. Asiyekuwa na uwezo wa kifedha na riziki Mungu amkunjulie riziki zake. Watanzania mmenifilisi, hakika tuna deni kubwa kweli kweli kwenu. Sina la kusema. Mtoto wa TMK mimi nimeblow, maneno yameniishia. Mwaka huu hayakuwa mafuriko, sijui niiteje. Mungu awabariki sana, na wale tuliowakwaza ambao walifika wakajikuta mageti yamefungwa, wakaamua kurekodi klipu kwa kutumia simu zao. Wengine wakaniambia Sheikh, kuanzia mwakani lipisha kiingilio ili kupunguza zahma hiyo. Yote haya ni uchungu wa watu kukosa nafasi na viwanja vyote kufurika. Lakini naamini nyote mliokuja Mungu atawalipa, hamjapoteza. Hata kama hamkuingia, malipo mtayakuta hapa hadi akhera. Nashukuru sana kwa Waislamu na Watanzania, na maua mengi yaje kwenu.